Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 14 mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Hebu mbariki msikilizaji huyu ambaye anafuatilia masomo haya, ili neema yako idumu kuwa pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema mwamuzi wa miisho yote. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 138 na ile aya ya 8. Neno la Mungu linasema, Bwana atanitimilizia mambo yangu. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Msalaba wa Kristo utakuwa na sayansi na wimbo wa waliokombolewa katika umilele wote. Ndani ya Kristo aliyetukuzwa watamwona Kristo aliyesulubiwa. Haitasahauliwa kamwe kuwa yeye ambaye nguvu zake ziliumba na kutegemeza sayari zisizokuwa na idadi katika nafasi kubwa ya anga, mpendwa wa Mungu, jemedari mkuu wa mbinguni, yeye ambaye makerubi na maserafi wanaong'aa walifurahia kumwabudu na kumtukuza, alijishusha ili kuwainua wanadamu walioanguka dhambini, na kwa sababu hiyo alilazimika kubeba hatia na aibu ya dhambi na kuvumilia ufichwaji wa uso wa Baba yake hadi maovu ya ulimwengu ulioasi ukavunja moyo wake na kuponda-ponda na kumaliza kabisa uhai wake juu ya msalaba wa Kalvari. Kwamba muumbaji wa sayari zote, aliye mwamuzi wa miisho yote, aweke kando utukufu wake na kujinyenyekesha kwa sababu ya kuwapenda sana wanadamu. Daima na milele zote itaamsha mshangao na ibada toka kwa wakazi wa sayari zote zilizoumbwa na Mungu. Wakati mataifa ya watu waliokombolewa watakapomwona mkombozi wao na kuuona utukufu wa milele wa Baba uking'aa katika uso wa Mwokozi wao, watakapokiona kiti chake cha enzi, kiti ambacho kimekuwepo tangu enzi na enzi na kimedumu kuwepo milele na milele zote, na kujua kuwa ufalme wake hautakuwa na mwisho, wanalipuka kwa sauti ya juu, wanaimba wimbo wa furaha: Unastahili, unastahili Mwana Kondoo uliyechinjwa na umetukomboa na kutufanya kuwa milki ya Mungu kwa njia ya damu yako yenye thamani kubwa mno. Ukweli uliofichika wa msalaba unaeleza bayana mambo mengine yasiyoeleweka vizuri. Katika nuru inayotiririka kutoka Kalvari, sifa za Mungu zilizotujaza hofu na tahadhari zinaonekana kuwa nzuri na zinazovutia. Rehema, upole na upendo wa mzazi zinaonekana ziko pamoja na utakatifu, haki na nguvu. Pamoja na kwamba tunaona utukufu wa kiti chake cha enzi kikiwa kirefu na kilichoinuliwa juu, tunaona tabia yake katika mwonekano wake wenye rehema, na tunaelewa kuliko ilivyokuwa kabla ya hapo uzito wa cheo kile kilichojaa neema na upendo, Baba yetu. Itaonekana kuwa yeye asiyekuwa na kikomo katika hekima asingeweza kubuni mpango wa wokovu wetu pasipo kafara ya mwana wake, Yesu Kristo. Malipo ya fidia kwa ajili ya kafara hii ni furaha na kuijaza dunia na watu waliokombolewa, wakiwa watakatifu, wenye furaha na wasioweza kupatwa na mauti. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni wakati gani nitatulia kidogo ili kumshukuru Mungu kwa ajili ya njia moja pekee ambayo kwayo aliweza kuniokoa mimi, kafara ya mwana wake Yesu Kristo? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndiyo tunahitimisha somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Tunapokuwa tukihitimisha somo hili, nikutakie mibaraka ya Bwana na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.